Tulifanya makosa, nadhani kuahidi makosa yale hatutarudia tena. Tulikaa miaka 5 Eda bila maendeleo. Sasa hichi ndio kinachotupa shida viongozi wakati huu, hasa mimi diwani, lakini mbunge zaidi. Na ndio maana Mianzini anaiangalia kwa macho mawili, kwa sababu tumekaa Eda miaka 5, ile Eda yake imekuwa ngumu, kama vile unavyoona Kiburugwa. Kiburugwa na Mianzini tulikuwa wote baba mmoja mama mmoja, lakini kwa hili la hivi sasa tunavyoenda Mianzini, tulikotoka na tulipo na tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tunakotoka. Kwa hili tu mimi niseme, mwenyekiti wa wilaya, uwe na amani, uwe na amani na kuwa salama kabisa. Mianzini iko salama, lakini pia tumepata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanakisimamia kweli, wanasimamia kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuna raha mwenyekiti, sisi hatuna raha. Mimi diwani wakati wote Makwenzi, huyo mbunge nyumbani kwake kila siku hodi, huyo mwenyekiti usimuone hivi kijana, na huyo katibu na mwenezi wake na kamati ya siasa, hatulali usingizi sisi tunayokwenda serikalini. Kwa hiyo mimi nikwambie mwenyekiti, tuko tayari, tumesikiza kero zote na tutazifanyia kazi. Za halmashauri tutaenda halmashauri, mimi na mheshimiwa mbunge. Za serikali kuu yeye mwenzangu ndo anakwenda atazifanyia kazi. Nadhani kero hizi ndogo ndogo nazijua nyingi mno, mpaka naona aibu kutembea, kwa sababu tulitoka pabaya sana. Naona mama Fusi kuna sehemu pale anakaa ile barabara yake kule kila saa anaandika andika mara sita sita. Ile barabara mama mheshimiwa mbunge, saa hizi tumetoka kuongea saa hizi tunaikumbuka na tunaifanyia kazi. Habari zenu tunaikumbuka, tunaifanyia kazi. Mpeta naona hapo Kigogoda tunaikumbuka, tunaifanyia. Kwa hiyo kila sehemu, kila barabara ukiigusa sisi tunaijua na tunajua kitu gani hasa kitachoendelea. Baada ya hapo mimi niunge mkono maneno ya mbunge na sina zaidi, nitachafua hali ya hewa, yeye ashamaliza.